Mtoto wa tatu katika familia yao. Shemasi Josephat Wilson Mlacha alibatizwa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1996 katika parokia ya Chanjale, Jimbo Katoliki la Same, na namba ni LB 31574. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu alipata tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2009 katika parokia Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Kibangu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na sakramenti ya kipaimara alipata tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2009 katika parokia ya Chanjale, Jimbo la Same. Msikilizaji, Shemasi Josephat Wilson Mlacha alihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi Ubungo Kibangu na alisoma shule ya sekondari mwaka 2010 hadi 2013 Mwanga Sekondari wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, na mwaka 2014 hadi 2016 alijiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro kwa masomo ya kidato cha 5 na 6 katika mchepuo wa HGE. Na tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2016 Shemasi Josephat Wilson Mlacha alipokelewa katika nyumba ya malezi Kunduchi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na baada ya malezi alipangiwa kwenda kusoma masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, na baadaye masomo ya teolojia katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Na wakati wa masomo ya teolojia, Shemasi Josephat Wilson Mlacha alipokea huduma ya usomaji. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2022, na huduma ya utumishi ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika utaratibu rasmi uliowekwa na Mama Kanisa. Msikilizaji, na huyu shemasi alipokea daraja takatifu ya ushemasi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na kupangiwa utume katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Jamaika. Huyo si mwingine bali ni Shemasi Josephat Wilson Mlacha. Na sasa mapadre wakiwa wanaendelea, wakiwa ni hatua ya mwisho na kwenda kumalizikia kwa ajili ya kuwawekea mikono wakiwabariki na kuombea sala maalum. Tunakwenda kumwangalia Shemasi Benjamin Maganga Bundala. Yeye huyu ni shemasi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, anatoka katika parokia ya Mtakatifu Gaudens Makoka, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Shemasi Benjamin alizaliwa mnamo Novemba 16 mwaka 1995 katika wilaya ya Ushetu, Jimbo Katoliki la Kahama, kwa baba Dr. Maganga Bundala Mayunga na mama Lydia Stefano Andrew, akiwa ni mtoto wa kwanza kabisa kuzaliwa kati ya watoto wanne wa familia hiyo. Shemasi huyu Benjamin Maganga alipata sakramenti ya ubatizo ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2008 katika parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kupewa namba ya ubatizo LB 36420. Alipokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2006 katika parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na sakramenti ya kipaimara katika parokia hiyo hiyo ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kupatiwa namba ya kipaimara LC 44582. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kisukuru Ilala, Dar es Salaam kunako mwaka 2003 hadi 2009 kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Masomo ya sekondari alisoma katika shule ya sekondari Ziwani Tabata Ilala, Dar es Salaam kuanzia mwaka 2011 hadi 2013. Mpendwa msikilizaji, Benjamin Maganga Shemasi masomo ya sekondari ya juu aliyapata na alisoma katika shule ya sekondari ya Pugu Ilala, Dar es Salaam kwa mchepuo wa sayansi PCM na Kuanzia 2014 hadi 2016. Mnamo mwaka 2016, mara baada ya kuhitimu masomo ya kidato cha sita, alianza safari ya wito na malezi ya kipadre katika nyumba ya malezi Kunduchi Mtongani, Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa mwaka mmoja, ilikuwa ni 2016 hadi 2017. Alichaguliwa kuanza masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Jimbo Katoliki la Bukoba, na kuhitimu masomo hayo ilikuwa ni mwaka 2017 hadi 2020. Alijiunga na masomo ya taalimungu katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kuhitimu masomo hayo ilikuwa ni mwaka 2020 hadi 2024. Shemasi Benjamin alipokea huduma ya usomaji lekta na utumishi altareni akiwa katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea katika utaratibu rasmi uliowekwa na kanisa. Baada ya kupewa ushemasi tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025, alipangiwa utume katika parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Ikwiriri. Huyu si mwingine bali ni Shemasi Benjamin Maganga. Msikilizaji, mapadre bado wanaendelea kuwawekea mikono hawa wapendwa wetu, watoto wa mama kanisa, katika mikono hiyo wakiwaombea safari iliyokuwa njema katika uinjilishaji ndani ya kanisa hili.